Mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka Dr. Edwin Mhede amewataka watumishi wa wakala huo kushiriki kikamilifu katika matukio yanayowaleta pamoja, kwani kufanya hivyo watakuwa wanaondoa tofauti zao na hivyo kujenga umoja ambao utaleta tija katika utoaji wa huduma bora kwa umma. Dr. Mhede ameyasema hayo Julai 7 mwaka 2022 wakati wa bonanza la michezo mbalimbali lililoandaliwa na wakala wa DART na kushirikiana na watumishi wa taasisi zilizo jirani na ofisi za wakala huo eneo la Ubungo Maji.
Kikubwa tunachokifanya kwanza kabisa ni kujaribu sisi wenyewe kuwa karibu. Mimi nikijifungia ofisini kwangu huwa sipati bahati ya kutembelewa na mlio wengi. Nani Fatuma, wangapi wanakuja kuniona hata kwa siku? Wachache. Sana sana wewe. Kwa leo angalau nimepata bahati hata kuonana na watu wa monitoring ambao nawaona kwenye simu, leo nimewaona. Ni jambo muhimu kwenye masuala ya utumishi. Tunapokutana mara moja moja, tunafanya mazoezi, tunajikumbusha majukumu yetu, tunajikumbusha sisi ni akina nani. Lakini ukina nani wetu hauwezi kufanikiwa kama tutakuwa tuna tofauti, kama tutakuwa hatufahamiani madhaifu ya Mhede ni yapi, yaliyo bora ya Mhede ni yapi, ili kwamba yale madhaifu huko huko mumsaidie, na yale ambayo ni mazuri uyanakili na wewe uyatumie katika utumishi wako. Kwa hiyo mimi naita ni employee engagement. It's very important, na ninaamini kabisa kwa muda mliokaa hapa, wengi wamefika saa 12 kamili. Mimi nimefika saa 12 na dakika 5, bila shaka nimechelewa dakika 5. Sasa uliyekuja baada ya dakika 5 tangu saa 12 kamili, ujue wewe ndio umekuwa mchelewaji kabisa. Na under hiyo hiyo principle ya Kaizen, hiyo kitu ujirekebishe. Sawa jamani? Tujirekebishe kwenda Gemba. Gemba ya leo ni mbili, ni hapa lakini na kule kwenye mfumo kazi zinafanya nini? Zinaendelea. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni muhimu kuwa pamoja, ni muhimu kuteta. Kwa hiyo sitegemei baada ya hapa ukitoka unasema sijui Kalugendo strength zake ni zipi. Labda kama hujaongea naye. Na nimesema mkae hapa muongee. Na hata mimi nikitoka hapa, maana sitaki kusimamia maongezi yenu, nikiwepo mtakaa kimya, mnataka kusikiliza nasema nini. Kwa hiyo itabidi baada ya muda niwaache muongee. Muongee mpaka tujue kabisa kwamba hao watu wote leo wamefahamiana. Sawa jamani?
Aidha, Dr. Mhede amewataka watumishi wa DART na wale wanaohudhuria bonanza hilo kuzuia vitendo visivyofaa katika mifumo ya mabasi yaendayo haraka, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wametenda uadilifu ambao ni msingi mkuu wa maadili katika utumishi wa umma.
Misingi inayokubalika kwenye utumishi wa umma iko mingi, lakini la kwanza kabisa ni uadilifu. Nimesema nini? Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako. Rudia tena. Hata kuchelewa ni utovu wa uadilifu. Sisi ni taasisi ambayo pamoja na mambo mengine ya kuhakikisha abiria, wateja wetu wanapata huduma bora, nadhifu na kwa wakati, lakini tunatoza na tunakusanya fedha kila siku. Taasisi yoyote ambayo inajishughulisha pamoja na mambo mengine na vitu vinaitwa fedha, inapaswa yenyewe kwanza kuwa na jicho la ziada, lakini vyombo pia vinavyohusika na kufuatilia viwe na macho ya kila wakati kuhakikisha uadilifu wa kukusanya, kutoza na akili na ubora wa huduma unakuwepo siku zote. Wewe vijana wa monitoring kule mliko, mkiona kuna mtu analeta mambo wanaitaga, mwalimu wangu zamani aliniambia huo ni unyambilisi, yaani ni vitu visivyofaa. Ukiona huko dhibiti. Watu wa China Security hatunao leo, sio? Hatunao leo. Mkawafikishie huu ujumbe. Ukiona kuna mtu anafanya vitendo vya unyambilisi, zuia. Na ujue kwamba usipochukua hatua pia unaihujumu DART, unaihujumu taasisi, unaihujumu sekta ya usafirishaji.
Vilevile Dr. Mhede alitumia fursa hiyo kuishukuru benki ya NBC kwa kuwekeza katika mfumo wa DART na hivyo kutoa rai kwa taasisi nyingine kuja kuwekeza na DART kwani fursa bado zipo.
NBC ni mdau wetu.
Yaani kama ilivyo TAKUKURU, kama ilivyo bonde la maji, hata kama hawako hapa, NBC mdau wetu, wewe tu umechelewa. Huyu bwana tumempa space kule gerezani. Si ni gerezani? Huyu tunafanya biashara sisi na yeye. Kwa hiyo huyu ni wa kwetu sisi. Huyu ni mtumishi mwenzetu. Sasa kuja kwetu hapa, kuja kwako hapa, utueleze mbali na biashara yako, tueleze namna utakavyoboresha huduma ile kwa wateja wetu, utueleze. Lakini na wewe Bank of Africa changamka, sisi tuna bidhaa nyingi tu tunaziuza. Hata matangazo tu, njoo utangaze huku, tutafanya biashara na wewe. Usisubiri mpaka hii ya bonanza ya robo moja kila baada ya robo. Tuna hizo nani. Lakini wenzangu ambao mmekuja kutoka kwenye kampuni hii ya ujenzi, sio ni viwanja, karibuni. Hapa kuna wataalamu wa ardhi hapa pia. Kwa hiyo unapozungumza ujue unaongea na wataalamu wako hapa wa ujenzi na Mwakioma, ndio vitu vyao hivi. Na mwenzangu wa magari, sisi ndio watu wa magari, mechanical engineer wako hapa, watakuuliza tu. Lakini karibuni, sisi tunafurahi kufanya biashara na ninyi.